So far nimesimama kwa miguu yangu miwili, mimi kama mimi kwanza. Naamini kama kuna support yoyote itakuja kutoka ni baadaye. Yeah.
Na hii umeanza kufanya wakati ule uko na Dr. Mwaka au?
Pole pole nilikuwa nimeanza kujifunza vitu mbalimbali. Ukiwa unapitia changamoto, lazima akili nayo iwe sharp. Kwa hiyo unajua kwamba one day maybe unaweza kuhitaji msaada wewe mwenyewe uweze kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza vitu vingi pole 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 na hatimaye leo naona vingine vinanisaidia.
Okay. Una miss support yoyote labda kutoka kwa Dr. Mwaka?
Hapana, kwa sasa hivi kwa mimi binafsi hapana.
Okay. Kwa hiyo Malkia Queen ataendelea kusimamia kama Malkia Queen.
Mimi kama mimi naweza kusimama mimi kama mimi.
Okay.
Na ikiwa labda anaamua kukusapoti tu kwa sababu
Kwanza napenda ni heshimu kuwa yeye ni baba wa watoto wangu. Tunapozungumzia Malkia wa Nguvu, tumzungumzie Queen kama Queen. Tumweke yeye pembeni, tumpe heshima yake. Bado asimame kama aliyekuwa mume wangu, bado asimame kama baba wa watoto wangu. Kwa hiyo msaada, vitu vingine vingine vibaki kuwa issue ya family. Yeah.
sawa, sorry, kumekuwa kuna kesi nyingi sana maybe hapo hapo kwenye watoto. Sometimes watu labda hawakuachana vizuri, hasira zinahamishiwa kwa mtoto kwamba sitaki kuja kuwaona watoto hivi na hivi. Kwako wewe umejipangaje katika hilo?
Siwezi kulizungumzia hilo.
Sawa Queen, nilikuwa naomba nikuulize swali moja.
Ndio.
Wewe kama malkia umeweza kutaja vitu vingi ambavyo unavifanya, mara unauza magari, unabandika kucha, kope na nini. Sasa wewe kama wewe unamudu vipi kufanya vyote hivi kwa wakati mmoja, au kuna watu nyuma yako umeweza kuwapa ajira wanakusaidia kwenye shughuli zako?
So far sijaanza kutoa ajira kwa sababu ndio naanza katika hatua zile changa za ukuaji wa biashara. Kwa hiyo nafanya mwenyewe pole pole, nikiona hiki kina nihitaji nakifanya.
Okay, samahani pia kwenye ile kama itakupendeza zaidi hata kwenye kulijibu. Kwa na imani pia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram nakutana na matukio tofauti tofauti na matukio ambayo pia hata wewe umesha kupitia. Labda pengine kupitia tukio la msanii wa Bongo Flava Gigy Money, kuna namna ambavyo unajifunza ama unatamani hata yeye dada yetu kumshauri kutokana na matukio ambayo pia yanaendelea. Na imani pia umeona kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.
Issue ya mwenzetu, mwanamke mwenzetu Gigy Money, sijaifuatilia kwa undani kuona tatizo liko haswa kwa nani, lakini haijanifurahisha kile ambacho kinaendelea. Isitoshe wale ni wazazi, kesho na kesho kutwa watoto wanawahitaji wote wawili. Kwa hiyo nina imani labda kama watu wao wa karibu wanaweza kuwaweka chini, waweke tofauti za mapenzi pembeni, waangalie kwamba kuna mtoto. Kesho na kesho kutwa yule ni mtoto wao, haiwezi kubadilika. Na yule ambaye ni mke mwingine, mke au ni I don't know wa yule mwanaume mwingine, ningetamani aweze kuangalia maisha yake zaidi, yeye na familia yake. Wamwache yule dada alee mtoto wake, na badala yake angeweza kuwa labda mshauri wa kumshauri mwanaume kuweza kumwangalia yule mtoto kwa ukaribu.
Okay. Una mawazo yoyote labda pengine unatamani siku moja uanzishe kama NGO fulani kwa ajili ya ushauri kwenye matatizo kama haya kama Malkia wa Nguvu Queen?
Ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa na NGO ambayo itaweza kusaidia wanawake wanaonyanyasika kwenye ndoa, watoto wanaopata ujauzito kabla ya umri, wanaoolewa kabla ya umri, lakini pia natamani kuwa na NGO ambayo itatoa misaada kwa watu wa hali ya chini, especially mabinti ambao wako vijijini huko, uhitaji ni mkubwa, lakini watu wanaonyanyasika kisaikolojia kwenye mahusiano pia. Natamani kuwa na kitu hicho kikubwa na naamini ipo siku Mungu atatimiza ndoto yangu.
Sawa Malkia Queen, mimi naomba nikuulize swali la mwisho na la kizushi.
Sawa.
Kama tunavyojua bana, dunia ni ya Mungu, vitu vya mzungu. Leo uko na afya njema, kesho afya haiko vizuri.
Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa mfano ukaugua na ghafla ukajikuta umelazwa kwa Dr. Mwaka, utajisikiaje? Utaendelea na matibabu au utaondoka?
Kwanza hana hospitali ambayo unaweza kwenda kulazwa. Hicho kitu cha kwanza, lakini ikitokea nitahitaji huduma ya kiafya kutoka kwake na msaada unatoka kwake. Naamini sisi ni binadamu, huwezi kupredict tu kesho itakuwaje. Kwa hiyo bado thamani yake kwangu ni kubwa, nitaenda.
Okay, asante sana.
Hakika wewe ni malkia.
Asante.